Tatu ili tuweze kumfanyia mabadiliko kama anavyoyahitaji.
Kwa hiyo ambaye anatoka labda kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu anatakiwa kuja na vielelezo vipi ambavyo
Kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu anaweza akaja na vyeti vyake kabla ya ndoa, cheti chake.
Mwingine sasa sio ndoa, labda ameamua tu kwenda kwenye lazima aje na sababu.
Ehe, ndio maana ninasema kwenye mabadiliko kuyaelezea hapa na mtu akalichukua kama lilivyo, yani scenarios ni nyingi sana kwenye mabadiliko.
Manake itategemea na story ya mtu mwenyewe.
Mwingine anakwambia nimekosewa shuleni.
Ndio.
Ehe, shule lilivyoandikwa mimi jina langu halali ni hili, lakini nilipoenda kuandikishwa shule hii spelling ilikuwa ni L, hapo ameweka R.
Ni hili, yeah.
Unaona, hii hapa wameondoa I wakati jina langu lilikuwa lina I mwisho. Kwa hiyo scenarios ni nyingi, huwezi ukasema hapa ili ufanye mabadiliko lazima uwe na moja, mbili, tatu. Hazifanani kutoka kwa mtu A kwenda kwa mtu B. Kila moja ana scenario yake na kila moja lazima utuletee vya kikubwa, lazima viambatanisho viwepo.
Kupitia 07.